Mchungaji kiongozi kwamba baada ya huduma hii ya madhabahuni mtaniruhusu nichomoke mara moja ili nikajiandae kwa ajili ya mkutano wa jioni wa saa 9. Na ningependa nyie wote mje na mualike na watu wengine. Kuna mambo ya rohoni na mambo ya mwilini vile vile. Kwa hiyo naomba tafadhali mwambie hata majirani zenu, marafiki zenu, hata hasa wale ambao hawajaokoka nao waje. Bwana asifiwe. Basi twende, kwa sababu muda wetu umeenda, twende katika neno la Bwana. Kule kwetu kule Marekani, kwa sisi tuna ibada mbili. Tuna utaratibu kwamba ibada ya kwanza, yale mahubiri yanahubiriwa ibada ya kwanza ndiyo hayo hayo na ibada ya pili. Kwa hiyo ningependa nichukue utaratibu huu ili mkitoka msione kwamba hawa wamependelewa au la. Naomba Mungu anisaidie niende kwa muda. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Obadia. Obadia ni kitabu kifupi sana katika Biblia, na huenda labda yamkini kuna watu ambao hawajakisoma. Kama unajua mahali kitabu cha Yoeli kipo, toka Yoeli unaenda Amos, Amos unakwenda kwa Obadia. Na nitaomba mtu mmoja ambaye ni msomaji mzuri. Nimeambiwa kwamba hapa kuna waalimu wa kutosha. Waalimu ni watu wa utaratibu na ni watu ambao ni makini sana katika yale wanayoyafanya. Obadia, kwa sababu ni sura moja tu, huwa hatusemi sura ya kwanza, tunasema Obadia mstari wa 17 na 18. Kitabu cha Obadia sura ya 10 mstari wa 17 na 18. Mtu mmoja msomaji mzuri atusomee.
Obadia sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18, maandiko ya Mungu yanasema.
Waambie watoto wakae kimya ili tuweze kusikia neno kwa utaratibu.
Obadia sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 18, Biblia inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Nataka kila mtu mwenye Biblia kama ni yako, piga mstari pale, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao.
Na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo.
Amen. Tayari mchungaji kiongozi akishaomba. Hili ni neno la unabii. Unabii ulitolewa na nabii Obadia. Sisi ni Wapentekoste, tunaamini katika unabii, ingawaje siku hizi kuna watu ambao wanajiita manabii na mitume ambao wamepotosha maana ya unabii, lakini bado unabii upo. Kama mnavyojua, Yesu alizaliwa kwa neno la unabii. Sasa huyu nabii Obadia anatoa unabii juu ya nyumba mbili, nyumba ya Yakobo na nyumba ya Esau. Na tunajua kabisa Yakobo na Esau walikuwa wana wa Isaka, si ndio? Na Isaka alikuwa mwana wa Abrahamu au Ibrahimu. Sasa katika unabii huu kuna mambo ambayo Obadia anayasema juu ya kila nyumba. Lakini leo tutazungumzia juu ya unabii juu ya nyumba ya Yakobo. Na ujumbe wetu mchana wa leo ni baraka za nyumba ya Yakobo. Kichwa cha ujumbe wetu ni baraka za nyumba ya Yakobo. Biblia inasema Nabii Obadia aliona akasema, Katika mlima Sayuni utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Kwa Kiingereza inaleta maana nzito kidogo, inasema the house of Jacob will possess their possession. Kwa maneno mengine inaonyesha kwamba kuna milki ya nyumba ya Yakobo ambayo ilikuwa wameimiliki, ikawa kwa namna mmoja au nyingine wakanyang'anywa au ikawa sio yao tena. Tuko pamoja hapo? Nyumba ya Yakobo walikuwa na vitu, walikuwa na milki, walikuwa na mali, lakini ikapokonywa kwa namna nyingine. Biblia ituambie namna gani? The house of Jacob will possess their possession. Nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Sasa nataka kwa kifupi tuangalie maisha ya Yakobo na Esau yalikuwaje. Tumeshasema tayari kwamba Yakobo na Esau walikuwa wana wa Isaka, si ndio? Na sisi wote tunajua kabisa kwamba kulitokea shida kati ya hawa wawili. Wakati baba yao Isaka alipokaribia kufa, akataka aache baraka. Nani alikuwa mkubwa kati ya hao wawili? Esau. Akataka kuacha baraka kwa Esau, lakini mama yake na Yakobo au mama yake na Esau sijui nisema alipendelea au namna gani, ikatokea kwamba akampa siri Yakobo kwamba baba yake alikuwa mbariki kaka yake. Kwa hiyo badala ya baraka hizi kwenda kwa Yakobo, kwa Esau, zikaenda kwa Yakobo. Jambo hili likaleta shida. Sijui kama kuna mzazi ambaye anampenda mtoto mmoja zaidi ya mwingine. Zamani mimi nilipokuwa bado mdogo, nilipokuwa naona mama anamfanyia mambo kaka yangu ambaye naye ni mchungaji huko Canada, nikahisi huenda labda anampendelea, na nilitamka hata siku moja nikasema, mama wewe unampendelea sana kaka, na kaka yangu anaitwa Yakobo na yeye. Lakini nilipofika mahali nikakua, nikaoa, nikazaa, nikaona kwamba hakuna mzazi hata mmoja ambaye anaweza akapendelea mtoto mwingine zaidi ya mwingine. Ila kuna nyakati mtoto huyu anakufurahisha zaidi ya huyu, si ndio? Unafanya vitu kwa ajili yake kwa wakati ule kwa sababu amefanya kitu, lakini kusema kwamba unapendelea sio rahisi. Sasa Biblia inasema kwamba mama yake na Yakobo ambaye jina lake alikuwa anaitwa nani? Mke wa Isaka alikuwa anaitwa nani? Rebeka, si ndio? Akamwambia Yakobo kwamba baba yako anataka kumbariki ndugu yako, lakini nataka ufanye hivi. Kwa sababu ya muda hatutaenda huko, kwa sababu tunaijua hiyo habari. Badala ya baraka kwenda kwa Esau, zikaenda kwa Yakobo. Esau alipotaka kwenda kupata baraka kwa baba yake, akakuta tayari zile baraka zake zimekwisha kwenda kwa Yakobo. Jambo hili lilimletea ghadhabu kubwa sana, akachukia sana, akaanza kumtafuta Yakobo ili amuue. Yakobo akaanza kukimbia. Ninaamini wakati Yakobo anakimbia alikuwa na hofu kubwa moyoni, na kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi alikuwa na fimbo mkononi. Akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, ndugu yake anamfuata, akaanza kukimbia mpaka akafika mahali fulani. Sasa tusome kwa sababu tuna muda wa kutosha, sio kama mchana, asubuhi. Soma katika kitabu cha, lakini soma haraka. Mwanzo 29, tuanze mstari wa 15. Hem, tuone yale yaliyojiri kati ya Yakobo na Esau na Mungu. Soma mpaka atakapokuambia uache, usimame.
Mwanzo sura 29 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema, Labani akamwambia Yakobo,
Hapana, acha hiyo. 28, Mwanzo 28 10 mpaka 21.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
Wakati ndugu yake anamfuata anamkimbiza, akatoka Sheba akaenda Harani.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Nataka msikilize kwa makini. Endelea.
maana jua lilikuwa limetupa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale,
Akachukua jiwe mahali pale akalalia
akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
kama mto. Ndiyo.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto. Wangapi wanaota ndoto hapa? Jamani, kuota ndoto sio dhambi. Yesu alizaliwa kwa ndoto, si ndio? Ehe, akaota ndoto, akaona ngazi imewekwa mbinguni. Ehe.
na ncha yake yafika mbinguni.
Ngazi ilianza chini na ncha yake afika mbinguni. Ehe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Akaona malaika wa Mungu akipanda na kushuka, akipanda na kushuka. Siku nyingine nikija nitaeleza kwa nini malaika walikuwa wanapanda na kushuka kwenye hiyo ngazi. Ehe.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Alafu juu ya hiyo ngazi akamwona Bwana amesimama kule.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Ehe.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Sikiliza, Bwana mwenyewe akasema kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka baba yako. Sasa hivi tunapoomba tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Kwa nini? Kwa nini? Mimi ni mchungaji lakini vile vile ni mwalimu. Kwa nini? Kwa nini tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Maana kwa maneno mengine ni Mungu wetu ni Mungu wa maagano, si ndio?
Amen.
Sawa eh? Mungu alifanya maagano na nani? Na Ibrahimu, si ndio? Akafanya maagano na Isaka, akafanya maagano na Yakobo. Ndio haya sasa maagano alifanya na Yakobo. Mtasikia sasa hivi. Kwa hiyo tunapoomba kwamba Mungu nisikilize, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa maagano. Siku nyingine tutazungumza juu maana ya maagano. Mungu anafanya maagano na watu wake. Wakati unapomwomba Mungu ni lazima umkumbushe maagano ambayo alifanya na wewe. Mchungaji huyu kuna maagano ambayo alifanya na Mungu ili aweze kutenda kazi yake. Maagano ni vitu viwili. Huyu anasema hivi, ukifanya hivi nitakufanyia hivi. Hebu sema maagano, soma maagano ambayo Yakobo alifanya na Mungu.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Ehe, anza mwanzo, anza ile mstari uliofuata kabla ya huo. Mungu akasema nini? Akasema mimi ni Mungu. Ehe.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Sikilizeni vizuri. Ndiyo. Ndiyo.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Sikiliza nikwambie, maagano ni kati ya watu wawili. Mtu wa kwanza anasema ya kwake kwamba ukifanya hivi na mimi nitakufanyia hivi, sawa? Sasa Mungu anasema yake sasa kwamba nchi hii ulioilalayo wewe nitafanya nini? Ya kwanza hii nitakupa wewe. Ya pili, endelea.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Ya pili kwamba uzao wake anamwambia maagano, hakika uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Ehe. Ya tatu,
nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini.
Utaenea upande wa mashariki, kaskazini na kusini. Wakati Yoshua anaenda katika nchi ya ahadi baada ya Musa kufa, unakumbuka alifika mahali Mungu akamwambia kwamba popote pale mguu wako utakapokanyaga hiyo nchi nimefanya nini? Nimekupa, si ndio? Alafu baada ya hapo Yoshua akapigana vita akashinda, akaanza kugawa nchi kwa wana wa Israeli, sawa? Akamwambia nyie mtakushika huku, mtaenda huku, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Hilo agano lilitimilika. Endelea.
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika uzao wa Yakobo jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe. Kigoma hakuna Waha matajiri. Kule Tabora hakuna Wanyamwezi matajiri. Wahehe, Watani wetu wa Kuria, tena Mikuria inatajirikaga, lakini ikitajirika inaoa wake 7. Kupitia wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Hilo agano likatimilika. Endelea.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
Sikiliza sasa, nitakulinda kila uendako. Aha.
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii,
Nitakurudisha tena kutoka huko ulipo, nitakurudisha katika nchi yako. Aha.
kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Sikiliza maagano ya Mungu, anasema hata muacha mpaka pale atakapokuwa ametimiza hayo ambayo Mungu amesema. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Hesabu kwamba Mungu si mwanadamu hata kufanya nini, hata akasema uongo. Yote ambayo Mungu amesema juu yako lazima lazima atatimiza. Kwa sababu ni Mungu wa maagano. Labda wewe itokee ushinde kufanya upande wako wa maagano, lakini Mungu wetu lazima atafanya yale ambayo amesema. Endelea.
Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Ndiyo. Sehemu ambayo inatisha, kumbuka ile ni madhabahu. Sehemu inayotisha katika kanisa ni wapi? Madhabahuni. Yakobo akasikia, hatujui alisikia nini, lakini kulikuwa na nguvu fulani. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati unaombewa, unapokuja hapa unasikia nguvu za kipekee, kwa sababu hii ni madhabahu ya Mungu. Endelea.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni.
Ndio.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale,
Sawa. Sawa. Sio mafuta yale ambayo watu anachukua mafuta yake, eh? Anachukua mafuta ya alizeti, anaanza kuombea, anasema kwamba haya mafuta yataponyesha. Puzi, watu wanacheza na Mungu. Anaanza kuuza mafuta. Yakobo hakufanya hivyo. Hayo sio yale mafuta ambayo mnanunulia, eh? Tuache hayo. Endelea.
akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Ndio.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Sikiliza sasa. Mungu alishasema ya kwake, si ndio? Sasa Yakobo na yeye anaweka nadhiri, anasema, sema sasa Yakobo.
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia niendayo,
akinilinda katika njia niendayo. Kumbuka anakimbia huyo, anakimbia ndugu yake. Anasema Mungu akiwa pamoja na yeye na akimlinda katika njia aendayo, ambaye anamkimbia ndugu yake Esau.
na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
Na kunipa chakula nile na nguo nivae, na mimi nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu ambako nilitoka,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
na Mungu Bwana atakuwa Mungu wangu.
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Najua hili ndio. Ndio. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Yakobo anaweka nadhiri ya mambo mangapi kama tulisikia vile? La kwanza, jamani, mlikuwa mfuate.
Kumvisha nguo.
Kabla ya hiyo kulikuwa na kitu kabla ya hiyo. Turudi tuangalie Biblia. Twende haraka. Ngoja niende madhabahuni ili nisipoteze muda. Nijue muda umefika hapo. Nadhiri ya mambo ya Yakobo la kwanza. Soma tuangalie yamo kwenye Biblia. Yakobo akaweka nadhiri akasema, La kwanza ndio
Mungu akiwa upande wangu.
Mungu akimlinda akiwa upande wake. Ya pili ndio
Mungu akimlinda katika njia aendayo.
akimlinda katika njia aendayo. Ya tatu Mungu akimpa nini? Akimpa chakula. Ya nne,
Mungu akimpa mavazi.
Mungu akimpa mavazi. Swala. Endelea. Alafu akasemaje?
Chochote atakachompa, chochote atakachombariki nacho, atafanya nini? Atatoa fungu la kumi. Wangapi hapa wamekuja wamekula? Acha tuache hivi, labda wewe ule asubuhi. Wangapi wana uhakika wa kula leo? Mchungaji, tuweke sehemu ya kugawa chakula. Watu hawana uhakika wa kula hapa. Wangapi wana uhakika wa kula? Weka mikono chini. Wangapi wamevaa nguo hapa? Jamani, mbona sioni mko bustani ya Edeni? Mbona naona mmevaa nguo? Eh? Wangapi wamevaa nguo hapa? Sasa Yakobo anasema hivi, kama Mungu akimlinda, usingekuwa hapa kama ungekuwa mgonjwa, si ndio? Maana Mungu amekupa afya leo. Oh, haleluya! Anasema kama Mungu akinilinda, Mungu akinipa chakula. Tumeshaona wengi wenu mmekula na mna hakika mkitoka hapa mtakula. Akasema kingine, Mungu akinipa mavazi ya kuvaa, hakika atakuwa Mungu wangu, na lolote chochote atakachonibariki nacho nitatoa fungu la kumi. Oh, haleluya! Hayo ni maagano ambayo Yakobo anaweka. Sikiliza, maagano yote ambayo Abrahamu aliweka na Mungu, maagano yote ambayo Isaka aliweka na Mungu, maagano yote Yakobo aliweka na Mungu yanakuwa maagano yetu. Na ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi natoka Kigoma, mimi ni Mbembe. Waha Kigoma kuna Waha, Wabembe, Warundi na wana koo zao. Ukoo, si unajua ukoo? Mambo mengine ambayo yanatusumbua, sijui kwa Waha sana. Mama yangu alikuwa mua, mama yangu ameshakufa, alikuwa mua. Lakini Wabembe, mambo ambayo babu zako walifanya, wakafanya maagano kwa ajili yenu, mpaka leo yanaweza kuwa vikwazo vikubwa sana katika maisha yako. Sijui mnajua jambo hili. Babu yako, mambo maagano aliyofanya, unajua alikuwa waamini Mungu. Mchungaji alituambia kwamba yeye hakutoka katika familia ya kichungaji. Baba yangu alikuwa mchungaji. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini baba yake na baba yangu na babu yake na baba yangu sijui. Maagano waliofanya na Mungu au na shetani yanaweza yakakuathiri wewe. Sijui unajua jambo hilo. Na ndio maana watu wengine unakuta ukoo mzima hawawezi kumaliza, hawawezi kwenda shule ya sekondari. Ni darasa la 7 wamemalizia hapo. Wengine wanakuta wakiolewa hawazai. Maagano hayo. Sasa Biblia inasema hivi.